Mambo vipi? Tuko ndani ya DAYO Radio na leo tunaulizana kuhusiana na swala ambalo limekuwa likiwapatia changamoto watu wengi sana kuhusiana na wanawake kuweza kuuliwa ama kuweza kutekwa nyara na kufanyiwa mambo ama madhila ambayo hayapendezi. Na leo tuko na mwanadada hapa, atakuwa anajieleza jina lake na atueleze, je, anahisi ni sababu gani ambazo zinafanya wanawake wengi kuweza kuuawa ama kuteswa kinyama. Majina yako anakuita nani?
Kwa majina yangu ni Favor Rasowa. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unafikiria ndo kinaleta sababu ya wanawake wengi kuweza kuuawa ama kutekwa nyara?
One thing I'll say is that wanawake, we are so prone to feminism. Unaona? We are so vulnerable in every state.
Yeah.
Sisi wenyewe tuna struggle ku stand fit in terms of money, but ukifika kazini maybe unakuwa sasa hakuna gender equality, unaonekana wewe ni mdogo, you can't be a manager, maybe you can't lead a very big company. Sometimes hata you can go somewhere and they look you wewe you are less of because you are a woman. Especially hata tukiangalia tu politically, a woman cannot lead a country, especially in Kenya. That is what is in the minds of people.
Many people.
Yeah.
So unafikiria kwamba wanawake mmejaribu kuonewa katika hali nyingine?
Yeah. Sasa sio kujaribu kuonewa, tumeonewa. We are really oppressed. They like sijui sisi wanawake like tuko na sijui tuko na upungufu gani yenye it makes us ya kwamba we can't do anything that women do. Yeah.
Kuna wengi ambao wametoa maoni yao kwamba huenda pia ni masuala ya kimapenzi wanajihusisha nayo, ndio maana wengine wanatekwa nyara, wanafanyiwa mambo mengine ya kusikitisha. Je, hapo napo unaonaje?
Kusema kweli pia sisi wanawake saa zingine tunachangia kupitia hizi madhila zenye tunapitia, kwa sababu saa zingine you meet someone online, badala ufikirie at least the first time you are meeting this person, mwende mahali at least public, mnaenda kumeet na yeye Airbnb, like somewhere kama kwa lodge, ni wewe na yeye peke yake, na imagine you've not met that person, umekuwa tu mkiongea kwa simu. Sasa what do you expect at that time? Maybe umekuwa ukimwelezea huyo mtu shida yako, you've been open to him na kumwonyesha kwamba I really need money, so akajua anything that can bring you to him ni pesa, so he'll definitely give you that money. So ukienda kumwona, he can do whatever he wants.
Tujaribu kufikiria tu kwamba labda umekutana na stranger pale nje na mmeanza kupendana kwa mtandao, njia rasmi ambayo inaweza kufanya mtu ama anaweza kufanya ajue kwamba anaenda salama ama anakuwa salama, kuepuka hali kama hizi, ni afanye vipi labda?
At least okay, tumekutana leo na tumekutana face to face, sio mtandaoni.
Ndio. Tuseme mtandaoni sasa.
Mtandaoni, okay. We shall speak for a while, at least get to know that little about you kulingana venye unaongea. And the first time you're going to meet, at least meet in a public place, hata kama ni park, hata kama ina hotel, hotel ya kukula, sio hotel ya kwenda kulala.
Okay.
Hotel ya kula, at least mahali penye mtu anakuona. Na first of all, if you are a lady, unaweza pick your friends ukaenda na wao, or you can alert some people ya kwamba I'm going to this place with this person at this time and I'm supposed to be back at this time. Kama sitakuwa nimerudi at that time, please kindly do something.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wengi wamekuwa wakifanya makosa kwamba ile first date yenye wameenda tayari ndio hiyo, wameenda mahali close na
Yeah, wameenda mahali ya like peke yao. That is a mistake.
Hayo ni maoni yake ndugu Favor hapa ameweza kusema. Je, wewe unasemaje kuhusiana na hali hii ambayo tunaiona humu nchini? Tukirudi mwisho kabisa, labda wito wako kwa viongozi wa kitaifa kutokana na hali hii.
Na naweza sema these leaders should not wasituone sisi wanawake kama ambaye hatuwezi fanya chochote. We are able. That's why siku hizi hata engineering sisi wanawake tunasoma. Hata juzi Martha Karua pia alitaka kusimama kama deputy president, kumaanisha sisi wanawake we can, tunaweza. Wasituone kama ambaye hatuwezi.
Okay.
Yeah.
Amesema kwamba wanawake waonekane kama hawawezi. Thank you so much. Zidi kuganda ndani ya DAYO Radio.
Radio.